Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Ray C ajaribu kuisema WCB. Lakini rengo ni nani? Rayvanny, au sio?
Rayvanny kwa sababu si ndo issue kubwa sana sasa hivi.
Yeah.
Kila kona Rayvanny, na watu wakwambia Rayvanny asipojulikani yuko wapi. Rayvanny haonekani. Kuna picha moja nimeona wameposti Rayvanny anaangalia hivi kwa ile binocular ile anaangalia kwa kutumia macho, asema Rayvanny anavyoangalia wana Instagram bila kutumia MB kwa kifaa maalum, kwamba yuko mbali sana anawacheki tu na Insta bila kutumia MB, ila ana kifaa maalum cha kuingia na cheki HARMONIZE kasema nini, alafu anatulia. Kwa sababu Rayvanny ni story kubwa sana kiukweli.
Yeah, sasa Ray C bwana akiwa yuko wapi Ubiti?
Bado yuko Ufaransa, Paris.
Ufaransa, Paris huko, au sio? Ray C bwana yeye pia ameweza kufunguka kuhusiana na kitendo cha Rayvanny kuonekana kuivujisha ile video akiwa yeye pamoja na, by the way ni mbili au sio?
Yes.
Kuzivujisha tunasema sasa.
Sikuwa ni mbili.
Video ambazo zinamuonesha yeye pamoja na Paula.
Okay.
Kwa sasa Ray C hajafurahishwa bwana, kama dada mkongwe kwenye game, dada wa siku nyingi,
Kitambo sana wakina Jide, Ray C.
hajafurahishwa nacho, sio?
Kweli.
So ameweza kupost kwenye akaunti yake Instagram na kusema kwamba aisee, bongo bwana, mkiona mtu ana furaha kidogo tu mnaharibu furaha yake faster, ili mradi tu nyie muongelewe. Manake ni wale jamaa.
Kwamba HARMONIZE alikuwa na furaha na mpenzi wake, walikuwa na furahi. Kwa nani Kajala alikuwa anafurahia ujio wa mpenzi mpya, anakula burudani, lakini mwisho wa siku ikatokea figisu nyingine ya kuharibu furaha ya yule aliyokuwepo nayo nani Kajala. Sasa dada kama dada Ray C anakataa, anasema bongo bwana sio vizuri.
Kwamba mtu tu akiwa na furaha kidogo basi mnaharibu furaha yake faster, ili mradi tu nyie muongelewe. Ushindani wa namna hii sio ushindani, bali ni chuki za waziwazi zimeanza kuonekana. Mwanzoni zilikuwa zinafichwa, ila sasa hivi makucha ameanza kabisa kuonekana waziwazi bila aibu. Manake ushindani wa namna hii anaongelea, manake ushindani kati labda record label hii na record label yetu, au msanii huyu na msanii huyu.
Yani ushindani Kwa zamani na msanii huyo zamani kwaga haonekani yani, lakini bifu asivyoanza kuonekana kwa sababu kwa mfano mabifu kama haya yani ile kujitokeza mtu hadi anaweza akamjibu kabisa kwamba wewe nakuchukia ni siwezi.
Kimya kimya.
Unajua yani hawajafikiaga kule kwamba Alikiba tunafahamu waga wana beef na Mondi, lakini hajawahi kuona hata ameposti Mondi kwenye caption akaandika wewe Alikiba mimi sijui ni nini usinizoe, hajawahi. Na Alikiba pia hajawahi kufanya hivyo kuposti, yani yapo ya chini chini tu yale yanaendelea, mara mambo ya vipenseli, yani ni chini chini tu, yani vitu hapo vinapotea.
Yapo ya chichi tu.
Hakuna mtu ambaye ashawahi kumuona anaandika caption ndefu kumuelezea mtu fulani.
Kweli.
Kwa sababu inaonekana wanakoelekea wasanii watafikia hatua sasa ya kwanza kuonyeshana sasa makucha.
So naona kama watu wanasema kwamba eti HARMONIZE amejionyesha wazi kabisa kwamba yeye na Rayvanny 0-0, yani ngumi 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 ngumi.
Da. Kwa HARMONIZE huenda itoka Wasafi wote, yani anakuambia sitaki mazoea na mwana yeyote pale kutoka pale Usafini yeyote. Kwamba hakuna cha Mbosso wa nani wala Zuchu, mimi wote hakuna cha kujuana hata yani si mwamba likaza.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mambo mengine jamani
Raisi.
Lesia anaendelea kwa kusema kwamba mambo mengine jamani hayapendezi, hasa yakionekana yanafosiwa kwa nguvu kabisa, hivyo people everywhere. Anasema ukiona mtu anafanya kitu kusudi ili mradi tu akuharibie siku yako, akutoe kwenye mstari, ujue huyo ni mchawi, tena ni mwanga kabisa.
Da. Kwamba mtu anafanya kwa lazima kabisa makusudi kale, wanasema anakuonyeshea kwamba huyu hapa nataka nimhamishe nimtoe kwenye njia, basi huyu ni mchawi. Muogope, kaa naye mbali sana.
Kwa kama dada kwenye game kitambo.
Hao lazima tuwape heshima zao kama legend. Yaani tuseme kwamba tuwatenge au wana kundi lao.
Hivi uko wapi? Niko wapi?
Kitambo sana na mwaka 2004 huko kitambo sana huko. Mbali sana. Yenzeo anatoa albamu yake ilikuwa ni moto. Rais anasema kiuno bila mfupa. Dada alikuwa anacheza ni hatari sana. Sisi ambao tu wakongwe.
Acha sivya zeke.
Asivacha tu wakina Zuchu watambe, lakini kama enzi zile wakina Jide, wakina Ray C wangetoa kama sasa hivi, wakina Maunda Zorro wangetoa kama sasa hivi. Simbani kwa wale walikuwa wameshakaa wakina Zuchu hakuna watu wasikie. Wakina Maunda wale walikuwa naimba sana wale enzi hizo, yani ni hatari mtu akiimba sauti unasikia kweli.
Ni kwamba hii ni sauti. Hata kama umelala, kama kipindi kile mimi Risiana anatoka nilikuwa na mtoto.
Wakina Sister P.
Mtoto nimezaa kabisa mtoto wa kwanza.
Mke wako amezaa au umezaa?
Huyu hapa akaja akasema kwamba WCB kuna msanii mwaka huu atakufa kama sio bosi. Basi jamani, yaani hapa watu wale ni wajinga kweli yani.
Mambo
Kasa kwamba wameona Konde Boy kaiteka nchi, wakaona waweke video za Paula. Mbona Konde Boy alivyokuwa bado hajafanya alikuwa kwamba kashasahau kwamba kipindi Konde Boy hajafanya haya mambo yake pamoja na Kajala, alikuwa Rayvanny kashasahau kwamba kuna haya video, lakini alipoona soko limeshikwa
pindi hajafanya okay. Okay. Kama kuna vitu kama jeshi, yani kizembe tu, yani manake sisi tumetoa nyimbo zetu, nimetoa albamu, ni Lava Lava ametoa EP, halafu kizembe tu tuzimishwe na watu kadhaa tu.
hapa sina kabisa ni
Kwa la sasa hivi Bongo unajua technique.
mziki ya asili ni technique.
Alafu Bongo sasa hivi kumbe kuna changamoto sana. Unajikuta kitu kidogo kama hiki kinashika mitandao, watu kutoa ngoma yako kwa muda huu kidogo watu hata itembei. Kwa hiyo inabidi uvumilie kwanza. Huenda wakina Nandy wana mpango, atakuwa na mpango kuachia hata video yake na Mopao, lakini upepo wa simu uliopo ni wa Kajala, lazima uogope.
Hey, Nandy anaogopa.
Kwa sababu Mbosso mimi nilikuwa najua tarehe 18 anaachia albamu yake.
Ameacha.
Ile si ni nini Definition of Love. Jana ndio itangaza, alikuwa anatangaza kwenye, lakini kimya katulia kwa sababu huenda upepo. Kama sasa nikitoa sasa hivi na kila mtu hapa ngoma itatembea, inabidi kidogo yani hali tulie ndio nitoe ngoma. Kwa Tanzania sisi wanategemea mambo ya kiki haya, kitokea kiki ya mtu, ndio maana watu wengine wanaamua kufa tu, msanii anakufa alafu anaachia ngoma. Ila hii Bongo anaamua tu nakufa msiba, watu wameenda kuangalia anaachia ngoma.
Kwamba anakufa?
Kwamba sasa ngoma ile itembee kwamba hii na ngoma yake ndio ya mwisho, alafu anakuja sema sijafa jamani, mimi nipo. Unajua sasa hivi Tanzania hii bila kiki mambo hayaendi. Tumefika pabaya sana ndugu yangu.
Eti mtu eti anakufa alafu siku ya msiba ndo anaachia ngoma.
Ndio anachia ngoma yake. Watu wanafika pale alafu anajitokeza sijafa. Ni kwa tu nimezilai, ngoma yake imetembea vibaya sana.
Sikilizeni ngoma.
Sikia kauli ya mwisho ya msanii wetu aliyekuwa amekufa huyu. Sasa wimbo wake maskini ndio ulikuwa umetoka, yani watu wanaangalia hivi. Alafu akuja sema sijafa. Kashagonga views wake pale 1M masaa 24 katulia.
Ameshaingiza hela yake.
Mapema sana. Ndio muziki wa kibongo ulikofika, lakini jamani, sisi mtakuja
Asivi mziki. Kuna mtu mmoja hapa akasemaje kwamba yeye asivi mziki kama hauko kwenye haya makundi matatu, Alikiba, HARMONIZE na Ali, lakini hasa mawili, Wasafi na Konde Gang.
mambo yaendi. Konde Gang, WCB. Wasafi na
Yani kama uko mwenyewe yani lazima upambane sana.
Unajua kule kwa kina Kiba kule kidogo kunaga matashtiti mengi sana. Yani huwa ni watu fulani hivi wapo kimya. Unajua kina Tom Flavour, huwezi Tom Flavour unaweza kujua ni ipo kimya. Anaweza kaachia hata kama sio msanii wa kina Kitu gani wapo kimya.
Kama sio msanii tu.
Wapo yani pale kimya, ndio sijui kama hivi wala wana kiki nini, lakini yule Tom Flavour hata angekuwa Wasafi. Kuna anakufuata anatangaza ngome atembee na gonga milioni 200 ndani ya wiki, alafu anaibuka. Ni bana nipata matatizo. Oh, ni hatari sana.
Tusameheane.
Jamani bana, kwa wale ni mashabiki zangu ndio wauzi. Kashapiga mabegi. Alikuwa tu yuko anacheka kwa kutumia kifaa maalum bila kutumia MB. Yuko sehemu tu anawacheki tu anasema wananiongeleaje. Ni hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.